Yaani raia anaongezewa kikokotoo, mbunge anaongezewa posho na mshahara, alafu mbunge anarizika. Ndio maana uoni profesa anakimbia chuo kikuu hataki kufundisha, daktari anakimbia chuo kikuu, mwalimu anakimbia shule, hata majambazi anakimbia kwenye ujambazi, kila mmoja unamkuta bungeni.
Hiyo ndiyo sababu kuu kabisa inayofanya kila mtu autake ubunge. Hakuna sababu nyingine, ndiyo hiyo. Kumbuka, hii ndiyo kazi nyepesi kuliko kazi zote duniani, maana mshahara ni mkubwa na hakuna unachokifanya. Ongea usiongee, mwisho wa mwezi lazima wakuwekee malundo kwenye akaunti yako. Sasa mtu ataniuliza tufanyeje sasa? Hili tatizo sio kwamba ni la Tanzania tu, hapana. Hili tatizo ni la nchi zote zilizo katika mwavuli wa magharibi. Mimi napenda kudili na script, sipendi kudili na vitu juu juu, hapana. Mimi napenda kuaddress kitu kwenye mzizi wa tatizo. Nchi zote ambazo ziko chini ya mwavuli wa magharibi pamoja na magharibi wenyewe, mwanasiasa analipwa pesa nyingi sana. Mtu atajiuliza kwa nini mwanasiasa analipwa pesa nyingi? Kwa sababu mwanasiasa ni chawa wa kupigania maslahi ya wamiliki wa dunia au mabepari. Kwa hiyo ni lazima awe analipwa pesa nyingi ili awe mwaminifu. Sasa dawa ya hii ni kwenda kwenye msaafu wa nchi. Sasa suluhisho la tatizo hili ni kwenye katiba mpya. Ni lazima katiba inene wazi mbunge anatakiwa awe na sifa gani. Ni lazima katiba inene wazi mbunge atalipwa mshahara wa shilingi ngapi. Ni lazima katiba inene wazi majukumu ya mbunge ni yapi. Kwa sababu kutoka kwenye sifa za mbunge na majukumu, mtu mwenyewe atajiassess, hivi je, mimi ninaweza kutimiza majukumu ya mbunge? Lakini mfumo wa sasa ambao mbunge ni puppet, ni mwakilishi wa kupigania maslahi ya bepari, kila mmoja anaweza akawa, as long as hauna aibu ya kutetea maslahi ya mabepari, lazima upate ubunge. Yaani hata kama uwe mjinga kiasi gani, lakini kama unaweza kusema kwamba kuiambia serikali, serikali ikishindwa iwekeze, mbona unaupata ubunge kirahisi? Yaani mfumo wa sasa ni mwepesi sana, ndio maana unaona kila mtu anataka awe mbunge, wachekeshaji wote wanataka wawe wabunge, waigizaji, sijui waimbaji. Yaani bunge limekuwa ni kama jalala, kila mmoja anataka aende. Mtu anaulizwa nchi ina mihimili mingapi, haelewi, lakini anataka awe mbunge. Mtu anaulizwa muswada ni nini, haelewi, lakini anakuambia mimi naweza nikawa mbunge. Ndugu zanguni, sio kwamba bunge limekuwa kama jalala kweli. Shida ni katiba mbovu ambayo haielezi wazi sifa za mbunge. Mtu ataniambia zamani mbunge alikuwa ni mtu anayejua kusoma na kuandika tu basi. Aha, kumbe tuna ugonjwa wa zamani ambao unatakiwa urekebishwe vizuri. Dunia imebadilika, kila mmoja anaona mabadiliko ya dunia. Hii sio dunia ya kukariri, hii sio dunia ya kumdanganya kila mtu. Dunia inakwenda kwenye spidi ambayo haielezeki. Angalia jinsi Kikwete alivyotuvusha kutoka kwenye analog na kutuingiza kwenye digital pasipo huruma yoyote. Yaani twende twende hivyo hivyo, unakwenda ukwendi, utakwenda tu kwa nguvu. Ile ilikuwa ni hatari vibaya mno. Yaani hii dunia ndugu zangu inakoelekea, hatutakiwi tuishi kwa kukariri. Tukiishi kwa kukariri miaka 60, 70, 80 mpaka 90, tutawadhulumu wengine. Na dhambi ya kuwadhulumu wengine ni machafuko ndani ya nchi. Kwa sababu huwezi kumdhulumu mtu tu muda wote, lazima atakuja kugundua. Sasa nataka tuangalie sifa za kiongozi katika jamii yako ni zipi? Awe mbunge, awe diwani, awe kiongozi wa mtaa, whoever, awe na sifa zipi? Sifa yangu ya kwanza huwa naipigiaga kelele, kiongozi lazima awe anaishi na wewe sehemu husika. Yaani kiongozi asiwe ni mtu wa kuhadithiwa matatizo ya jamii, bali anayafeel matatizo ya jamii. Sasa ukiangalia kwenye huu muktadha wa kiongozi awe anaishi na wewe, angalia huu titiri wa hawa watu wanaotaka ubunge. Unatoa mfano kama Baba Levo, anaishi Dar es Salaam, anaitafuta riziki yake Dar es Salaam, anataka awe mbunge wa Kigoma. Kweli? Kisa amezaliwa Kigoma. Kwa hiyo anafuata ile influence ya watu wa kabila lake. Kwa nini asiombe ubunge pale anapoishi? Kwa sababu anajua ile sehemu, anajua changamoto za watu wa pale. Yes, ana uwezo wa kuwawakilisha watu kama mwakilishi wa raia. Kwa nini asiombe ubunge pale pale anapoishi? Jibu la haraka haraka ni kwamba hakuna wajinga wa kusikiliza ujinga wake wakampa huo uwakilishi, lakini anaamini kule alikotoka anaweza akawapumbaza watu wa kule wakampa uwakilishi. Watu wa Kigoma, please, I'm not disrespecting you. Sio kwamba nawadharau, ila najaribu kuunganisha doti. Huyu Baba Levo anatoka Dar es Salaam anakuja Kigoma kuwaomba ridhaa, anajua changamoto zenu au mpaka mumuelezee changamoto zenu?
Yaani mpaka ahadithiwe changamoto. Kiongozi asiyeishi changamoto zako, mpaka ahadithiwe changamoto zako, achana naye huyo. Delete, huyo sio kiongozi. Ni lazima mtu awe mnaishi naye, na kama amekuja kwenu, alihamia hapo kwenu, mmeishi naye zaidi ya miaka 3, manake amekula masika 3, amekula kiangazi 3. Kwa hiyo anajua changamoto, anajua kiangazi mnaishi vipi, anajua masika mnaishi vipi. Hatuhitaji mtu tumuelezee matatizo yetu. Haya, Kikeke alikuwa anaishi London, anataka apewe ubunge. Huyu Mwijaku sijui kaenda Morogoro. Niggas, wacheni upumbavu. Mkiwa mnawapa watu uongozi ambao hamuishi nao, kwamba changamoto zenu lazima muhadithie, huo ni upumbavu uliopitiliza. Nyie ambao mtawaendorse, mtawapitisha hao watu ambao mlikuwa hamuishi nao, huo ni upumbavu uliopitiliza kama mtawapitisha watu ambao hamuishi nao katika jamii yenu. Anakuja kwa mwavuli eti ni kabila lako. Huo ndio upumbavu ambao mimi naukemea. Nikija na idea kwamba tuchague wakuu wa mikoa ambao tunaishi nao, mnaniambia masuala ya ukabila. Kuna watu wanacheza na huo mwavuli wa ukabila, wanatoka walikotoka wanakuja kuwaloga akili zenu. Mtu awe mnaishi naye. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ndio awe anaziishi changamoto zenu, kwamba huhitaji kumhadithia changamoto zako kiongozi wako, kwamba anaziishi, yani yeye anaziishi hizi changamoto. Maanake mkikutana anakuja na idea kwamba tufanyeje tutoke katika hii changamoto. Kuna yule mtu alinipa ushauri akaniambia, sifa kubwa ya Wachina viongozi ni watu waliosomea wenye elimu ya ni mainjinia. Kwa sababu sifa ya engineer ni creative, sifa ya engineer ni designer, sifa ya engineer ni mtu anayekuja na creative solution of the problem. Kwa hiyo Wachina wanaelewa. Sasa mambo kama haya lazima tuyaingize kwenye katiba mpya. Ni lazima kiongozi wa jamii, lazima kama tunaangalia swala la elimu, awe na elimu ya engineer. Yaani lazima awe ni engineer, is good. Engineer au doctor ni mtu mzuri katika kuleta suluhisho la matatizo ya jamii. That's good. Kwa hiyo hakikisha kiongozi wako ni mtu ambaye anaziishi changamoto zako. Wacha kuokota mtu kutoka London, sijui kutoka Dar es Salaam, aje akuwakilishe wewe bungeni. Huo ni upumbavu. Sifa ya tatu ya kiongozi wako, lazima awe anajua utamaduni wako. Usimchague mtu eti kwa sababu alifika chuo kikuu. Ndugu zangu, hivi unajua vitu watu tunavyojifunza huko mashuleni tunakokwenda? Kazi ya elimu ni kukuprogram wewe kuihudumia jamii fulani. Kwanza mjue, yani tunavyokwenda huko mashuleni, mavioni, mchezo unaochezeka ni kuiprogramu akili zetu katika mrengo fulani. Ndio maana ni rahisi kumsikia msomi akikwambia ushoga ni sahihi, lakini mtu ambaye hajasoma, hajui hata kuandika jina lake, hawezi kuamini kwamba mwanaume na mwanaume wanaweza wakaishi katika chumba kimoja kama mume na mke, au mwanamke na mwanamke wanaweza wakaishi katika chumba kimoja kama mume na mke, kwa sababu mtu ambaye hajasoma anajua jamii inatakiwa ikue. Mtu ambaye hajasoma anajua kabisa kesho tutakufa na inatakiwa watu wengine wawepo duniani ili dunia iendelee kuwepo. Huyo ni mtu ambaye hajasoma. Lakini lijitu lililosoma limejazwa ushenzi, upumbavu. Kwa hiyo linakuja na idea ya kishetani ya kutoka sijui kuzimu gani. Kwa hiyo hakikisha kiongozi wako licha ya kwamba ni msomi, lakini anaheshimu utamaduni wenu. Wacheni kuchagua watu eti tu ni wasomi. Wamesomea nini? Kuja kuambia kwamba shoga naye anaweza akawa kiongozi. Usishangae mtu lisomi likakwambia usiangalie ushoga wake, angalia taaluma yake. Unajua utamaduni ulivyo na nguvu katika kuiharibu jamii. Utamaduni ni kitu muhimu sana kujali. Usiangalie tu haya makaratasi anakuambia nina degree sijui ya Dar es Salaam, sijui na degree sijui ya chuo cha Dodoma, na degree ya sijui ya Mzumbe. Mliishi naye mkaujua utamaduni wake? Kwa sababu sifa moja ya upumbavu wa wasomi, wanaona leo tu, hawaoni kesho. Ndio maana wasomi ndio wanaoongoza kwa kuuza nchi. Kwa hiyo hakikisha kiongozi unayemchagua wewe anaujua utamaduni wako na atautetea utamaduni wako. Utamaduni ni yale maisha yetu ya kila siku. Our daily life is our culture. Dunia tunayoishi ndugu zanguni ya sasa inakwenda kasi sana. Kwa kwenye hii kasi kuna watu wana take advantage, wanatuvuruga, wanatuuza. Hakikisha kiongozi wako anaujua utamaduni wako na anaulinda. Ndio maana mimi nakemea, hakikisheni mnachagua watu mnaoishi nao katika jamii. Unaliokota limtu limekaa Dar es Salaam miaka 10, miaka 5. Linakuja limejaa ushoga kichwani. Sijui mwingine, sijui alikuwa London, sijui alikuwa wapi. Chagua mtu mnaishi naye katika jamii yako, anaweza akakuwakilisha na anajua changamoto zako.
Chagua mtu anayejua utamaduni wako. Usichague mtu kisa ni kabila lako. Usichague mtu sio mnaongea lugha moja. Wacha kuchagua mtu wa aina hiyo. Chagua mtu ambaye anaziishi changamoto na anaujua utamaduni wenu. Na ili ujue utamaduni wa mtu, ili ujue kiongozi wako ataheshimu utamaduni wako, ni lazima mlikuwa mnaishi naye. Wacheni kupokea watu wanatoka nchi za mbali huko, kisa ni makabila yenu, kisa sijui mnaongea lugha moja, waje wawakilishe. Watawauza mchana kweupe kwenye hizo jumuiya za kishoga na za kiunyonyaji. Hakikisha kiongozi wako anaujua utamaduni wako na anautetea utamaduni wako. Mtu atajiuliza utamaduni nini? Utamaduni ni zile mila na desturi za maisha yetu ya kila siku. Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kuja na suluhisho la matatizo yanayoikabili jamii, na sio mtu wa kulialia kwa serikali tu. Usimchague mtu ambaye kila kitu ni yeye ni kulialia na serikali tu. Chagua mtu mwenye uwezo wa kumobilize watu kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya changamoto zinazoikabili jamii yako. Nataka nikupe mfano halisi. Mimi nimezaliwa na kukulia kaskazini Kilimanjaro. Historia ya Kilimanjaro ni mkoa ambao ulikwenda kinyume na serikali kuu tangia tulivyopata uhuru. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro kihali halisi kabisa hatujawahi kupendwa na serikali kuu. Kwa hiyo serikali kuu ilikuwa saa nyingine inaacha kuleta maendeleo ambayo jamii inataka kwa makusudi kabisa, kwa sababu tuko kinyume na wao. Kwa hiyo katika kipengele hichi raia wa kule walikuwa wanajua. Kwa hiyo matatizo yao walikuwa wanapambana wenyewe kama wenyewe kuyatatua, walikuwa hawasubirii eti mpaka serikali ije. Na hichi kitu tulikuwa tunaadresiwa hata mashuleni kabisa. Serikali inaweza ikaamua, wanakijiji wanaweza wakaamua wakarekebisha barabara yao. Yaani kuna vitu ambavyo raia wa Kilimanjaro walikuwa wanafanyaga wenyewe, sio mpaka serikali kuu ilete. Na nitakuthibitishia hii sentence. Baba Levo ana msemo wake, anasema hivi: Zitto Kabwe ni wa chama pinzani, manake akiwa na hoja haiwezi kusikilizwa bungeni kwa sababu yeye ni wa chama pinzani. Kwa hiyo anawaambia watu wa Kigoma wamchague yeye CCM kwa sababu akiambia serikali jambo la maendeleo, serikali itatekeleza kwa sababu yeye ni CCM. Yaani hii sentence ya Baba Levo ni ya kuprove ninachokuambia. Hichi kitu kipo katika serikali yetu. Na huu ushenzi serikali yetu sijui iliiga wapi, kwamba tatizo linaweza likawa sehemu, hiyo sehemu mwakilishi wa hiyo sehemu ni chama pinzani. Kwa hiyo serikali haiwezi kwenda faster na kurekebisha ile changamoto, kwa sababu ikifanya hivyo itakuwa kama vile ina promote upinzani katika eneo husika. Kwa hiyo wanachokifanyaga serikali ni kama kudelay maendeleo sehemu husika, kushinikiza sehemu husika imchague mtu wa chama cha CCM, yani CCM ili iendelee kudominate nchi nzima. Hichi ni kitu kipo wazi. Sasa suluhisho la hili pia linatakiwa liingie kwenye katiba mpya. Ndio maana mimi nakuja pale pale. Rais wa mkoa angekuwa anachaguliwa na watu wa mkoa, huu ushenzi wa kuslow maendeleo tungeufutilia mbali. Kwa nini hamwezi kuelewa hii idea yangu? Mnazidi kusema tu kwa sababu issue ya ukabila. Ukabila ndo hapo hapo mnapologwa na mtu anatoka Dar es Salaam anakuja kugombea ubunge sehemu ambapo hajaishi zaidi ya miaka 5. Huo ndio ukabila wa kipumbavu. Unakuta pale Moshi au pale Kigoma kuna Wahaya au kuna Wachaga au kuna Waluguru au kuna Wazaramo au kuna Wamakonde wako pale pale Kigoma na wana uwezo wa kuchukua fomu na kuiwakilisha vizuri mkoa wa Kigoma. Lakini utasikia labda watu wa Kigoma wataacha kumchagua huyu mtu kisa sio kabila lao, lakini anaishi na wao miaka yote, amezaliwa pale au amekulia pale na anajua changamoto za pale. Lakini mtu wa Kigoma aliyezaliwa Kigoma lakini linaishi Dar es Salaam, atatoka Dar es Salaam akagombea ubunge nyumbani kwake na watampitisha. Huo ndio ukabila ambao mimi siutaki. Nchi yetu ishavurugika. Kuna Msukuma anaishi Mtwara, ana uwezo wa kugombea ubunge pale pale kwa sababu ndio anakopata riziki yake na anawakilisha watu wa pale. Kiongozi wako awe na uwezo wa kuja na mawazo ya suluhisho la matatizo yenu na sio kusubiria kila kitu serikali. Saa nyingine serikali inafanyaga makusudi kwa sababu mbunge wa sehemu husika sio chama tawala. Hiyo inajulikana wazi na sio siri. Ni moja ya silaha ya CCM kuitawala Tanzania nzima. Kuchagua kiongozi mwenye creative solution of your problem, na sio yeye ni kubeba tu na kupeleka bungeni. Kitu kidogo tu nitapeleka bungeni, kitu kidogo tu nitapeleka kwa waziri. No, kuna vitu vingine ni kumobilize watu na mkafanya wenyewe. Not everything ni waziri, waziri, waziri. Huko ni kulemazwa akili ambayo ndio Western culture. Moja ya sifa kubwa ya magharibi ni kuilemaza akili yako kuwaza kwamba Suluhisho la matatizo yako kuna mtu atakuja kukutatulia na sio wewe mwenyewe unaweza ukatatua. Hiyo ndio mila na desturi za watu wa magharibi. Chagua mtu mwenye ushawishi wa kukusanya watu katika swala la maendeleo. Ndio hiyo nilikuwa nasema hapo kwamba creative solution. Kwa hiyo mtu naye anakuwa na power ya kumobilize watu kwa ajili ya swala la maendeleo. Maendeleo sio kila kitu waziri, maendeleo sio kila kitu central government. Mimi na moja ya kitu ambacho nakijua kinacholididimiza taifa letu, kila kitu tunakitupia central government. Katiba mpya ni kupunguza power ya central government na kudelegate majukumu. Sio kila kitu waziri, waziri hawezi kila kitu. Mfumo wetu wa kiutawala sasa hivi unatulemaza ili tuendelee kutawalika na kikundi cha watu fulani, na hawa wanaotutawala wanatawala ardhi yetu, wanatawala rasilimali zetu, wanatunyonya katika level haielezeki. Yaani mfumo wa kiutawala tulionao ni sawa na malezi ambayo mtoto wa tajiri anapewa. Kumbuka, mtoto wa tajiri analemazwa, hawezi kufua hata chupi anayoivaa nguoni mwake, mwilini mwake. Yaani hata chupi yake anafuliwa na mfanyakazi. Sasa moto unakuja pale baba yake anapofilisika. Wanakufaga kama kuku wa mdondo, sisi tunaishi nao. Wazazi wao wakifilisika wanakufa vifo vya ajabu ajabu, kwa sababu they cannot survive in a wild. Hawezi kupambana mwituni. Hawakulelewa kuiuliza akili yao namna ya kutatua changamoto. Wamelelewa akili yao kwamba ukipata changamoto utampa mtu pesa akutatulie. Hayo sio maisha. Maisha ni kwamba kwenye changamoto iulize akili, tunatatuaje hii changamoto? Na sio kuiuliza akili nitapata wapi mtu wa kunitatulia hii changamoto nimpe pesa. Hiyo ndio western culture. Ndio maana kwa wenzetu kuvua nguo, kurekodi mapicha yao kupata pesa ni kitu kidogo. Kumbuka utafutaji riziki wa magharibi, kujidhalilisha ni mojawapo ya namna ya kupata pesa, na wamepromote huo ujinga. Sasa ili ufike level ya kumdhalilisha mtu ili apate hela ya kula, kuna mfumo wa maisha ambao wameutengeneza wenyewe. Afu wanasiasa wanakuja na kuhubiria kujitegemea, wakati mfumo wanao champion ni kuloga akili zetu, kila kitu tusaidiwe. We need to reduce the power of central government, to delegate majukumu ili nchi iende haraka haraka kimaendeleo. Dunia inakwenda katika spidi ambayo tusipo catch up nayo tutaanza kuumizana kama Wakenya. Tuwe makini, matatizo ya Wakenya ni shule kwetu. Wakenya walilelewa kitajiri, sasa hivi changamoto zimeingia, hawajui namna ya kukabiliana na changamoto zao. At least sisi tumelelewa kwa kukataliwa na magharibi, lakini sasa hivi magharibi wanataka kutufanya western darling, wanaikaba serikali kuu, serikali kuu inatupeleka kijingajinga, mwisho wa siku tutakuja kuwa mazombi. Chagua kiongozi unayeishi naye anajua changamoto zako. Wacha kuchagua mazombi, sijui ametoka nchi gani huko, yanakujifanya anakuja kukuwakilisha wewe. Elimika, usiwe msomi. Ukiwa msomi utakuwa zombi.